Jana mlisikia speech yangu nikisema tumeanza mwaka 20 2025, na mimi kama kiongozi, kama chairman wa Gen Z, kijana Gen Z, kijana boy boy, tumesema hatutakubali any more abduction. Nataka niseme kitu kimoja kabla niwakaribishe wageni wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na my party leader ambaye ndio party leader wa Wiper and then the presidential candidate, na pia tuko na my party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye pia is the presidential material, presidential candidate, lakini wanaenda kuelewana, alafu tupate mtu mmoja ambaye anapeleka nyumbani Kasongo, si ndio? Sasa nikiwa nimesimama hapa, nyinyi wenyewe mnajua mjumbe ambaye mlielect ni kijana ambaye mlimpigia kura kama hana kitu chochote, na ndio maana anakuwa na independent mind katika bunge. Ndio mliona wakati wa finance nilipiga nikakataa, wakati ya zile bills ambazo ziko against mwananchi wa kawaida, mimi nimekuwa nikipinga kwa sababu I cannot be compromised by anyone. I speak my mind and that is the position. So nikiwa hapa nataka niseme hivi ya kwamba sisi kama vijana, jana mlisikia speech yangu nikisema tumeanza mwaka 20 2025, na mimi kama kiongozi, kama chairman wa Gen Z, kijana Gen Z, kijana boy boy, tumesema hatutakubali any more abduction to the young people of this nation. Ndio nilisema juzi ya kwamba ile maneno ambayo wanaambiwa ati wazazi wetu watuongeleshe sisi kama vijana. Nilisema juzi wakati nilisimama kuwa mbunge, nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa Gen Z, na hakuna mtu ambaye aliniambia nisimame kura. Niliona Mumias East inaongozwa haiongozwi vizuri, na ndio ona nataka niseme, Rais wa Kenya lazima usikie sauti ya vijana. Vijana walisema ya kwamba hauwapeleki ile mwelekeo ambao wanataka, ndio naona wakaanza kukuandika kwa mitandao, na hiyo inakuwa warning ya kwamba they will not allow wewe uharibu their future. Na mimi nataka niulize vijana, tuendelee kuweka opposition kusukuma mbali kama mpaka wafike wasikie sauti ya mwana Kenya, na mambo mengine mtaelezwa na mheshimiwa. Lakini mimi nataka niulize Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, najua nyinyi mmekuwa na Mheshimiwa Raila yamekuwa kiongozi wenu, lakini wakati mlienda kwa election ya 2017 mkakuwa na ile mambo inaitwa handshake, na pale kulikuwa na ile maneno ambayo mlikuwa mfanye katika mambo ya IEBC, reforms za IEBC. Lakini nataka nishukuru Mwenyezi Mungu leo ya kwamba ule jamaa saa hii alikuwa anatudanganya kila wakati, anatuambia ako na wananchi, kumbe ako pale for his own selfish interest. Akishashiba anasahau yale yote ambayo ilikuwa imempeleka kule. Wakati alikuwa anasema reforms, wakati alienda handshake, akasimamisha pale na kuongelea mambo ya reforms. Leo wakakuja wakati tulikuwa tunavaa sufuria, mimi ndio nilikuwa navaa sufuria pia, mimi nilivaa sufuria na kinyasa nikisema ya mambo ya unga na nini na nini. Wakati alienda kusalimiana na Uhuru na Ruto, akasahau hata ile ripoti ambayo alikuwa anasema NADCO, akatuletea venye aliletea mradi wa BBI, akakula project ya BBI akamaliza ikaenda. Sasa ametuletea ingine ya uchairman wa Afrika kwa Afrika. Nataka nimuulize ya kwamba sisi, nataka nikumbushe Mheshimiwa William Ruto ya kwamba the chairman wa Africa Union, it is not a priority to the Kenyans. Sisi tunajua Musa Faki ambaye ndio chairman wa Afrika anatoka from the poorest country ambayo inaitwa Chad.
Na amekuwa pale kwa miaka 8 na bado Chad ingali the poorest country. Ndio mimi nataka nikuulize leo ya kwamba chairman wa Afrika mzima ama hata dunia mzima, it is not a priority to us as we the Kenyan people. Na mimi nataka nikuulize nikiwa nimesimama hapa, kama unafikiria ajenda unaenda kuuzia Wakenya 2027 ati umepeleka Raila Amolo Odinga ati kuwa chairman wa Africa Union, that is none of our business. Hiyo ni biashara yako na Raila mwenyewe, mwende mkendane. Na tunasema mara hii tunataka tuulize kama ni Kalonzo ama wewe Eugene, msipotukomboa sisi, mimi Peter Salasya nitasimama pale, kwa sababu the future of this nation lies to the young people. Na sisi kama nchi ya Kenya itaporwa imalizwe, sisi hatuna mbele wala nyuma. Tunataka tuulize rais ya kwamba wewe ulisema mambo ya IEBC. IEBC hatutakupembeleza. Vijana wako hapa wajaanza kushika kura, umepandisha bei ya kuregister kura ya ID, ama uko na njama ndio vijana wasiregister kuwa wasajili wa kura 2027? Na tunataka tupatiane makataa ya kwamba kama IEBC haitaundwa in the next three months from now, tutaanza vuguvugu la revolution ya kwamba tunataka IEBC ili ya kwamba tuanze kurekebisha mambo ya kupiga kura katika nchi ya Kenya. Bana.